Nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.
Ni wafanyakazi wa kada mbalimbali mkoa wa Iringa wakiwasili katika viwanja vya Samola huku wakiwa na mabango yenye jumbe mbalimbali zikiangazia nyongeza ya mishahara pamoja na kikokotoo kipya ambacho kinaonekana kuwa mwiba kwa wafanyakazi wanaostaafu nchini, kama anavyogusia mratibu wa vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Iringa, Gaudensia Mbonde.
Suala la kikokotoo kipya. Changamoto kubwa katika suala la kikokotoo kipya ni mfumo wa utoaji na upokeaji pensheni wa mafao ya kustaafu uliofanywa na serikali kwa kutumia kikokotoo kinachompa mtumishi wa umma mafao ya mkupuo 33.3%, hauna tija kwa watumishi na ni mbinu ya kuzidi kuwakandamiza watumishi. Kikokotoo hiki kina nia ya kuendelea kumnyonya mtumishi. Kuhusu mishahara, tunatambua jitihada za serikali kwa ongezeko la mishahara iliyofanywa mwaka 2022 kwa watumishi wa umma na mwaka 2023 kwa watumishi wa sekta binafsi. Ongezeko lile bado linalalamikiwa sana na wafanyakazi wengi kutokana na ukweli kwamba kiwango hicho hakijitoshelezi hadi sasa, ilhali gharama za maisha zinazidi kupanda na kuumiza wafanyakazi wa sekta zote binafsi na umma. Hali hii imefanya wafanyakazi pamoja na familia zao kuishi maisha yasiyokubalika na Shirika la Kazi Duniani.
Mgeni rasmi hapa ni mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba, anakiri kupokea malalamiko ya wafanyakazi.
Niwahakikishie nitaifanyia kazi kwa yale yote yaliyo chini ya uwezo wangu. Yale yaliyozidi kimo nitafikisha mahala panapotakiwa. Nchi yetu hii kama nchi zingine imepitia historia ndefu hadi leo kufika hapa tulipofika, lakini msingi wa mafanikio haya ni masikilizano, maelewano baina ya wafanyakazi kupitia vyama vyao na waajiri.
Baadhi ya wafanyakazi walioshiriki maadhimisho hayo nao wakapata fursa ya kutoa neno.
Kikubwa ambacho ningetamani kusikia kutoka Arusha, kikubwa kabisa ni kupunguziwa hii kodi ya wafanyakazi ambao tunakatwa kama ingizo letu, kwa sababu sisi wafanyakazi tunakatwa kodi automatic moja kwa moja. Wangetupunguzia kidogo, kwa sababu tuna wafanyakazi wengine pia ni wajasiriamali, lakini mimi nalipa kodi na huku nalipa kodi. Kwa hiyo wangetupunguzia ile angalau ingetusaidia.
Na masuala ya kikokotoo pia yamekuwa ni changamoto, ni mambo ambayo tungependa serikali yetu kuu iweze kuyazungumzia.
Wafanyakazi wa majumbani ni miongoni mwa watu waliohudhuria katika hafla za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani.
Mishahara kwa kweli ni midogo, imetofautiana. Kuna waajiri wengine bado wanalipa 30,000, 50,000. Kwa hiyo unakuta mshahara unaotupa hukidhi mahitaji. Kwa hiyo pia tulikuwa tunaomba waajiri watuongezee mishahara.
Kwa maslahi naona wangetufikiria kidogo, wangetuongezea hata asilimia kidogo. Wangebadilisha namna wanavyotulipa kama mwanzo. Maana unakuta toka vipindi vya nyuma unakuta mshahara binti wa kazi unakuwa unalipwa shilingi 50,000.
Kutoka mkoani Iringa, RN Silveri, UhondoTV.